Najua katika summit kuna kitu atakuwa amejifunza, na tunajua kupitia kile tunaita networking kwamba tunawatarajia pia pengine mwakani summit kama hii itakapokuwa inafanyika itakuwa na mada zingine, itakuwa na vitu vipya ambavyo kupitia hivi kuna kitu mtaongeza, lakini itakutanisha mbali ya hawa ambao mmekutana leo, watakuwepo na wengine zaidi, na pengine upande wa serikali pia washiriki pia wanaweza wakaongezeka. Tunajua kwamba biashara pia ni matangazo, si ndio? Na hapa tunajua kwamba mpo wajasiriamali wakubwa, wakati na wadogo, na wote hawa tunategemeana. Kwa hiyo kupitia majukwaa kama haya tunaweza tukawa tumetengenezeana fursa, na mimi huwa nasema kwamba unapokutana na mwenzako ana bidhaa fulani, usiwe mchoyo kumuunganisha na fursa kama wewe unayo ambayo haioani moja kwa moja na kila ambacho wewe unakiproduce. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajenga uchumi kwa pamoja, na ninajua lengo la summit kama hii, kama ambavyo mmeiita Quality Summit, lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunapokutana hivi, maanake tunabadilishana mawazo, tunaweza kupitia mkutano kama huu au kongamano kama hili, maanake tutatiana moyo. Kuna wale ambao mpaka bidhaa zao labda zimeshakuwa na barcode, na kuna wengine ambao hawajui hata wanaweza wakapataje barcode. Kwa kupitia mikutano, majukwaa kama haya, tunawezeshana, tunasaidiana ili tuinuane, ili tufikie level fulani, kwa sababu tunajua kwamba ukiinuka wewe utawainua na wengine nyuma yako, na utasaidia na wengine, na kwa pamoja tutakuwa tunajenga uchumi wa nchi.
Ni mkurugenzi wa National Quality Association of Tanzania, ninaitwa Safari Fungo. Kwa hiyo leo tuko kwenye kilele cha siku ya ubora duniani na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni dhamiri ya ubora katika kufanya jambo linalofaa, au kwa lugha ya Kiingereza quality conscience doing the right thing. Kwa hiyo dhamira, lengo kubwa hasa hapa ni kutambua mchango wa wadau mbalimbali katika kipindi cha mwaka mzima, mafanikio waliyopata, changamoto, lakini vile vile kuongeza uelewa wa masuala haya ya ubora kwenye jamii. Na topic ya mwaka huu iko very special na ya kipekee sana kwa sababu kwamba masuala haya kuwa na dhamiri, sio dhamira, dhamiri kwa maana ile katika namna hiyo. Nyie ni mashahidi kwamba mfano unapokwenda kwenye huduma za kijamii labda mwendo kasi, si rahisi sana kufanya maoteo kujua kwamba ukiwa kwenye kituo cha daladala ni baada ya muda gani gari litaweza kufika na kupata huduma hiyo. Sio rahisi ukienda kwenye huduma za afya kwamba ni baada ya muda gani unaweza kupata huduma. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kabisa kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya baina ya sekta ya umma na binafsi kuweka mazingira mazuri zaidi na kuhakikisha kwamba hii dhamiri ya ubora inashamili na watu wanafanya mambo yenye tija na yale mazuri zaidi kwa manufaa mapana ya nchi yetu.